Baadhi ya mambo ambayo yameanza kutokea na tulisema kwamba mambo yamechangamka. Wapo watu wanaoamini huenda dhana ambayo inasimamia mwenyekiti wenu ya 4Rs kama imeanza, tutumie maneno kama imeanza kusiginwa, kama imeanza kupoteza mwelekeo kutokana na matukio ambayo yanatokea.
Yes. Kukanyagwa.
Nyie ndio mpo ndani ya chama, mliona wakati inaanza na wakati huu. Tupo sehemu gani kwenye utekelezaji wa zile 4R za Mheshimiwa Rais?
Uvumilivu ndio tunataka turudi hapa, reconciliation. Tunapozungumza upatanishi na uvumilivu, it's both sides, ni kote. Yaani tusitizame tu walio madarakani, hata na wale ambao tunazungumza, sio tunazungumza alafu watu wengine bado kebehi zimekuwa ni maisha yao. Yaani unapozungumza uvumilivu, tuvumilie wote. That's so. Yaani ni kama msumeno, unakata huku unakata na kule. Yaani tusitizame serikali ya Chama cha Mapinduzi, tusimtizame rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tusitizame viongozi, tutizame na hao ambao wanaongozwa. Wana uvumilivu, maneno wanayozungumza yanafaa, kebehi zao ni sawa sawa. 4 hours twendeni kote kote
Sawa.
zuia, kwa sababu kuna mambo mengine mengi yamefanyika ya Chadema. Maandamano yote hakuna yaliyozuiwa, mikutano yote inaendelea, hakuna iliyozuiwa, kila shughuli ya siasa inakwenda. Hili la Mbeya aulizwe aliyezuia, kwa sababu lazima, sio mtoto amekurupuka, kuna jambo ambalo lilisababisha hii ni nchi yenye mifumo ambayo inaona zaidi ambavyo tunadhani tunatakiwa kuona. Kwa hiyo waliozuia wana majibu, lakini wote tunakubaliana, na umesema vizuri, ACT wamefanya, CCM wamefanya, na mimi nakuongezea maandamano mengi yamefanyika ya vyama vyote smoothly. Kila mmoja anazungumza katika muktadha na uhuru wanaojisikia kuzungumza. Hakuna hata kuna siku mtu ameambiwa ewe endelea kuzungumza, bora tu ti sheria na ustaarabu tuliojiwekea. There is something, lazima tukubaliane kwamba haiwezekani tu mtu akakurupuka. Huyo aliyezuia nadhani ana majibu ya kutosha. Kwa nini?
Lakini ukipita kwenye mitandao ukikutana na kauli inasema mbona tunarudi tulikotoka, inakupa picha gani?
Lazima nichambue. Siwezi kusema tu tunarudi kutoka. Tachambua hivi kwa nini imezuiwa. Lazima nijue sababu ya kuzuiwa.
Unadhani kuna uwezekano watu tukarudi tulikotoka? Nikisema tulikotoka watu wanaelewa.
No, hapana. Hatuwezi kurudi. Hatuwezi kurudi. Hatuwezi kurudi. Kwa mfano, hata mimi ninapopita popote kwenye mikutano na shughuli zangu za kisiasa ndani ya Dar es Salaam, nawaelekeza na kuwaambia kabisa viongozi wetu na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kwenye uchaguzi wa maana kabisa. Yaani hakuna mtu ambaye anadhani kwamba atatoka Bananga huko kuja kuniokoa. Utajiokoa kwa matendo na mambo yako uliyofanya. Hivi ndivyo na Mheshimiwa Rais ametuambia. Kila mmoja asimamie, na ndio maana tunapiga kelele hata kwenye uteuzi wa wagombea safari hii. Yaani chujio limebanwa zaidi. Yaani filter imebanwa zaidi kwamba watu atakayepita ni yule ambaye tuna hakika anarahisisha kazi ya CCM kule mtaani.
Kubwa. Ata perform.
Tumekubaliana hakuna atakayebaki kwa sababu ya umri wake, hayuko atakayekaa kwa sababu ni mzoefu wa miaka mingi, hayuko atakayekaa kwa sababu ana shule kubwa, hayuko atakayekaa kwa sababu tunamjua. Watu wa mtaa fulani wakifurahi na wakiona huyu anawavusha, sisi tunaenda na huyo huyo. Yaani no matter alikosa kura za maoni, lakini tunajua kwa sababu wote mnafahamu nini maana ya kura. Naweza mtu akuchia kwa sababu Samson unavaa miwani, anapenda tu kwa sababu umevaa miwani yako, unaringa ukivaa miwani hivyo, sio? Lakini wananchi wale ambao wanapiga kura za mwisho, final consumers, wanasemaje? Tumedhamiria.
Okay.
CCM kutumia dola kushinda uchaguzi,
Haipo.
Lakini mmoja kati ya viongozi
Haipo.
Hakuna namna yote mnanufaika na dola.
Kwani usinufaike na dola?
eh?
Unanufaika kwa sababu wewe ndio chama kiongozi.
mnufaikaje sasa kwenye uchaguzi?
Mnufaikaji wa uchaguzi.
Sio msijasema una uchaguzi. Unanufaika na dola.
Sisi tunataka kujua manufaa ya dola kwenye uchaguzi.
Huwezi kunufaika na dola wala uchaguzi. Utanufaika na yale mazuri uliyofanya. Na ndio maana umeona kuna wakati wapinzani wanashinda, kuna halmashauri zinaongozwa na upinzani, kuna madiwani hivyo. Huwezi kunufaika kama unanufaika unashinda 100%.
Kwa hiyo kuna kipindi Bashiru Ally alishawahi kunukuliwa akisema atatumia dola.
Ni Bashiru, sio Bananga.
Kauli yake unaionaje?
Ya kihuni hiyo. Kauli ya kihuni, sio hata alikosea, ya kihuni.
Alikosea?
Sio kauli nzuri, sio kauli nzuri.
Sio fresh kabisa. Lakini viongozi waandamizi kabisa CCM wamekuwa wakitoa kauli ambazo baadaye zinakanushwa na kuitwa namna hiyo za kiuni.
Ikiwemo kauli ya hivi karibuni ya Nape ikaja ikanushwa na kadhalika na kadhalika. Haya mambo nadhani yakome vipi na watu wataelewaje kwamba hizi sio nadharia?
Watu waongeze ustaarabu tu. Wakati mwingine ukizungumza uongeze ustaarabu.
Viongozi.
Watu wote waongeze ustaarabu unapozungumza. Wanasema usinene ukamara, usiseme ukamaliza. Lazima una busara ya kuzungumza. Wewe unazungumza maneno ya hovyo hovyo alafu kadhani iko hivi. Unapokuwa kiongozi, nusu ya uhuru wako inaondoka. Nusu nzima ya uhuru wako unaikabidhi kwa watu wengine. Kwa hiyo lazima ujione kwamba nikizungumza, unaona Mheshimiwa Rais au mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi atakalozungumza kwenye mkutano ni linakuwa ni ndio mwelekeo. Sawa? Sasa unaweza ukafanya utani alafu watu wakachukua kama ndio mwelekeo. Umeelewa? Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba tunapokuwa kwenye nafasi ambazo tunatazamwa na kusikilizwa, tuwe na kaba, tuwe na busara ya kuzungumza, tuchague maneno ya kuzungumza. Mengine unaweza kuleta taharuki kwenye jamii, unafanya utani, umekaa mahali unapiga kinywaji chako kidogo, umeongea, kumbe watu wanalibeba lilivyo, kwa sababu hawatotofautisha Bananga na mwenezi.
Okay.
Ili kwamba kwa pale ulikuwa umekaa pale, mimi nimekaa hapa kama binamu bana, nagonga maklinka au sio? Kumbe tayari ushajaribia pale. Kwa nakubaliana na wewe kabisa.
Okay.
Bananga, tuko kwenye kipindi hiki, sio hiki tu, kipindi chote Rais Samia amekuwa akibadilisha safu na mara kadhaa amekuwa akinukuliwa. Na ikumbuka sana kauli yake ya kwamba hatazungumza sana, atatumia kalamu kuzungumza. Yanafanyika mabadiliko makubwa kwenye baraza la mawaziri, pia amefanyika mabadiliko hata usiku wa kuamkia leo. Nyie ndio CCM, nyie ndio mnaisimamia serikali kwenye utekelezaji wa ilani, ndio dola na mnaisimamia. Haya mabadiliko yanamaanisha nini?
Yanamaanisha kuboresha utendaji. Hata kwenye mpira unapofanya sabu unamaanisha unatafuta nguvu mpya kumalizia No, iko hivi.
Kwamba hayakuwa bora.
Amewahi kutolewa uwanjani Cristiano Ronaldo, kwani sio bora? Kachoka. Kwamba kwa mfumo huu na tunakoelekea kuna mahali kuna mtu hatuwezi kumaliza vizuri. Kaa nje, vuta pumzi, ikiwezekana utarudi. Kwa sasa pisha mwingine.
Kwa kuna mawaziri wamechoka.
Okay.
Lazima, kwani usichoke. Jana nilikuwa niko na Nigeria jana. Sla. Nimemkuta ana bandage mkononi. Na sasa ameniona kama siwezi kuteremka kwenye gari, nimevaa kaptula. Naomba tuzungumze hivi, yani tunaongea tumesimama kwenye magari tu hivi. Kama kwa nini? Anasema bwana niko tu nyumbani nimepumzika, ana bandage mkononi. Akasema anapata matibabu. Shida nini? Uchovu only. Yaani kipindi kifupi anaomba nilichokuwa kwenye Wizara ya Ardhi sijui unaelewa, yani alifanya kazi akapitiliza. Kwa sababu hulali sawa sawa. Hivyo wewe ukiambia mtu amechoka, hata nyinyi unaweza kufanya kazi, sasa nimepitiliza. Kwa hiyo hebu fikiri, na wote tuliona kazi alikuwa akifanya Jerry. Kwa unachoka, kwa kuchoka kupo. Yaani saa nyingine unaondolewa sio kwa sababu huwezi, lakini performance yako inashuka kwa sababu umechoka.
Kwa hiyo kuna wizara zinachosha, nyingine hazichoshi. Maana naona
Of course, sasa wewe Wizara ya Ardhi hata ukae asubuhi mpaka asubuhi kutatua migogoro humalizi, kwa sababu unavyomaliza ndio inavyoongezeka.
da. Kwa hiyo
Unapozungumzia wizara kama TAMISEMI, huna mpaka kupumzikia. Wizara moja iliyobeba tano ndani yake, unaitazamaje hiyo? Unamfikiriaje waziri wa fedha? Kwa hiyo kuna wizara ambazo no time to rest. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna wizara zingine zina manaibu wawili wawili, makatibu wakuu, manaibu wakurugenzi kibao. Kuchoka kupo. Kwa hiyo mabadiliko yamelenga kwenye kuboresha utendaji wa serikali, yamelenga kwenye kuboresha huduma kwa Watanzania. That's it. Na yanafanyika mabadiliko sio ndani tu ya serikali, yamefanyika kwenye taasisi mbalimbali, yamefanyika kwenye Chama cha Mapinduzi pia. Hata sasa hivi tumebadilika viongozi kwenye CCM, kwa maana makatibu wamebadilishwa, tuna katibu mpya wa CCM wa mkoa, tuna makatibu wapya wa CCM wa vijana, hivyo unajua iko hivi. Dakika ya 100, yani dakika 90 zinakwisha, mnaongeza wengine 120, sio? Inapofika dakika ya 115 kwenda mbele, utaona kuna mabadiliko mengine yanafanyikaga pale ya muhimu kabisa, kwamba hao ni wazuri kwenye penalty.
Okay.
Unamaanisha nini?
Hey, tunaenda kwenye uchaguzi, tunaenda kuona viongozi ambao sasa huyu tunaamini huyu bwana akiwa katibu mahali fulani, huyu sasa ndio tunaenda sawa sawa.
Kuelekea uchaguzi yani. Kwa badiliko 442.
Of course umesema vizuri. Chama cha Mapinduzi ni kama Sasa hivi ni kama Madrid, mnapanda wote, mnashuka wote, mnakomaa katikati.
Na kina Mbappe, sawa. Chaguzi zijazo, serikali za mitaa na vitongoji, wa urais, bunge na madiwani, zitakuwa ni chaguzi huru na haki
Yes.
ukilinganisha na mwaka 2020?
Silinganishi. Zitakuwa huru na haki.
Kwa nini ulinganishe?
2020 unazungumzaje?
Silinganishi, sikuwa msemaji popote. Silinganishi. Na mnajua kwa nini silinganishi, kwa sababu ambazo Samson anazijua. Silinganishi.
Ila unazungumzia huu.
Kwa nini unasema
Nazungumza kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.
uchaguzi huru na haki kwa kifupi ni wa aina gani?
Uchaguzi huru na haki. Huu ambao watauafiki vyama na kuingia kushiriki. Huu ambapo na hakika vyama vyote vitashiriki.
Uchaguzi usio huru na haki ni wa aina gani?
Hilo swali mimi sifahamu. Nimesema huru na haki kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizowekwa. Huru na haki kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizowekwa.
Na sheria.
Sasa ambaye anadhani sio huru, labda ana sheria zake zingine.
Au nini kikifanyika pengine kinapelekea watu kuona si huru na haki?
Sasa waliosema sio huru sio na majibu.
Unaamini kwamba wakati mwingine huweza kutokea uchaguzi usiokuwa huru na haki?
Nasema hivi, aliyesema anajua uhuru hauko wapi.
Wewe unaamini nini?
Mimi naamini uko huru.
Hauamini kabisa duniani kwamba
Na ndio maana umeona tunatumia nguvu nyingi sana kujinadi.
wewe huamini duniani kama kuna uchaguzi ambao sio huru na haki?
Sasa sio duniani bwana, tunazungumza Dar es Salaam ya Chama cha Mapinduzi ambako msemaji wake ni mimi.
Haya.
Sawa, ukiachana na hayo ambayo tunazungumza kuhusu uchaguzi na mambo ya Dar es Salaam, kwenye mazingira ya kawaida kabisa Bananga tunazungumza, umesema ulikutana na Jerry Slaa, kazungumza kama rafiki mshikaji.